Au mtumishi yoyote akuhimize kutoa sadaka, na ikitokea asipohimiza hutoi sadaka. Na hichi kitu ni cha muhimu sana kukielewa, kwa sababu nje ya hapo manake wewe utakuwa huna tofauti na roboti, kwa sababu usipoambiwa ufanye mpaka ukomandiwe, ubonyezwe kwenye soketi ndio unaamua kutoa. Usipobonyezwa kutoa hutoi. Amen. Lakini Mungu anatamani ufikie kiwango uweze kujihimiza mwenyewe kutoa sadaka, tena kwa furaha, sio kwa huzuni. Ufikie kiwango uweze kuona fursa na namna Mungu anavyokuwazia mema katika kila agizo la sadaka kwako. Kwa kila mahali unaposikia Mungu anasema toa sadaka kwa kivuli cha mtumishi wake, aidha ni mwalimu wa neno la Mungu, aidha ni mtume, aidha ni nabii, aidha mchungaji au mwinjilisti au mzee wa kanisa au parish worker, mtu yoyote ambaye mbingu imemwamini na kumpa dhamana ya kukaa na kuongoza kundi la watu fulani. Anaposema naomba jamani tutoe sadaka, wewe unatakiwa uende beyond zaidi ya agizo la kutoa sadaka, uweze kuona faida, uweze kusikia sauti ya Mungu inayokuambia najua mawazo nayokuwazia ni mawazo mema. Kutoa kiwango kidogo cha sadaka, kutoa kiwango kidogo cha sadaka haumkomeshi mchungaji wala haulikomeshi kanisa, bali unajikomesha wewe mwenyewe binafsi. Hivyo hivyo pia kutoa kiwango kikubwa cha sadaka haumfaidishi mtumishi wala haulifaidishi kanisa, unalifaidisha mwenyewe. Na wala usije ukanongonezwa na shetani kuambiwa kwamba unapotoa sadaka hizi unawafaidisha wachungaji, unawafaidisha manabii, unawafaidisha mitume, unawafaidisha walimu, unawafaidisha wainjilisti. Nataja hizo huduma tano kwa sababu ndio ofisi tano ambazo Biblia imehainisha na zimezipa uhalali kufanya kazi katika mwili wa Kristo. Amen. Wala shetani asije kunongoneza kwamba hiyo hela zote hizo unapeleka huko utapata faida gani? Acha kufaidisha kanisa, acha kufaidisha watumishi. Wewe unatoa, wao wanaendelea kula, wananunua magari, wewe ununui magari, unawafaidisha wao. Ukisikia maneno hayo, sio Mungu anayesema, ni shetani anasema. Kwa sababu kutoa kidogo sadaka, wakati uwezo wa kutoa kingi unacho, lakini unatoa sadaka kama ndani yako una nia na una wazo na unafikiri kwamba unamkomesha mchungaji, unamkomesha mtumishi, unalikomesha kanisa, tuone kama wataenda bila mimi kutoa sadaka yangu, unajikomesha mwenyewe. Lakini hivyo hivyo pia unapotoa sadaka nyingi, haumfaidishi mchungaji wala kanisa lako, unajifaidisha mwenyewe kwa ajili ya hatima yako. Ushahidi wa kimaandiko, kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka 21. Anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi na mvunja na mvuja, wevi huvunja na kuiba. Alafu anasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Moja ya kitu ambacho unajifunza kwenye hiyo package, kwenye hayo maelezo ambayo Yesu anaongea, kitu kimoja hapo ambacho anakiwasilisha kwa wanadamu ni kwamba kuna mahusiano makubwa sana na utoaji wako wa sadaka na maandalizi yako ya baadaye baada ya roho kuacha mwili. Tuko pamoja? Maandalizi yako ya baadaye, kwa sababu baada ya roho yako kuacha mwili, Biblia inaeleza kwa wazi lakini pia kwa mficho ya kwamba baada roho yako kuondoka katika mwili huu, itakaoelekea, itaenda mahali ambapo hazina yako ilipo, na ile hazina unaiweka kwa kutoa sadaka duniani.